Bila kusahau ndugu zangu katika imani, kama vile ambavyo Bwana Mtume Muhammad alivyotuambia, huu ni mwezi ambao Allah kafungua milango ile ya kheri imefunguka. Tumia hii fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nakupa hii password. Tumia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama umelala amka. Nakupa hii siri, tumia siri hii ameitoa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mfungaji hakikisha kwamba unakesha, unapata wasaa wa kumlilia sana Allah subhanahu wa ta'ala, wa kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani. Ukitaka ufanikiwe kimaisha, ukitaka Allah afungue riski, ukitaka uwe na biashara zako ziende, ukitaka uwe na hayatan tayyiba, maisha yaliyokuwa mazuri, tumia vizuri platform ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah atabadilisha maisha yako. Una ugomvi na mume wako, tumia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani. Una ugomvi na mke wako, tumia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwambie, ya Rabbi, nahitaji mke wangu abadilike, nahitaji mke wangu anipende, nahitaji mume wangu anipende, nahitaji mume wangu abadilike awe kadha wa kadha wa kadha. Tumia platform ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama vile ambavyo ilivyokuja riwaya mashuhuri pia ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, Bwana Mtume anasema thalathun, watu wa aina tatu, la turaddu da'watuhum, dua zao wakiomba hazirejeshwi hizo dua. Watu wa aina tatu wakinyanyua mikono wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, la turaddu da'watuhum, maombi yao huwa hayarejeshi na Allah, Allah hayatii kapuni maombi yao. Man hum, ni akina nani hao? Hivi unawajua ni akina nani? Mara Mtume akasema as-saimun, dua ya mfungaji, hina yuftir, wakati ule ambako anahitajia kufuturu pale, wakati ule anafuturu, wewe usipapalike na futari tayari umefungua, mwambie ya Rabbi, hali yangu mimi ni ngumu, ya Rabbi, kila siku futari yangu mimi ni ya maji, ya Rabbi, kila siku futari yangu mimi ni maharage, ya Rabbi, nahitaji Ramadhani inayokuja au Ramadhani zijazo nifuturu biriani, nifuturu tende, nifuturu vitu vizuri vizuri katika mwezi wa Ramadhani. Mwambie ya Rabbi, nahitaji Ramadhani ijayo mimi nioe, ya Rabbi, nahitaji mke wangu abadilike, ya Rabbi, nahitaji niwe na maisha mazuri. Mtume kasema, nakupa siri, ukipuuzia puuzia wewe, lakini watu tunaifanyia kazi na tunaona biidhnillah matokeo kila Ramadhani Allah anatujalia kheri. Mashekhe hawa hawana kazi, kina Maalim Juma wako tu, ukiwaona mtaani unawaita askari mpelelezi. Wanasiri hawa wanalia na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwaona wanajenga wanalia na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapata wapi fedha? Wananyanyua mikono, wanamwambia ya Rabbi, hali zangu ni ngumu, ya Rabbi, hali yangu unaiona hii ni dhaifu hali, ya Rabbi nijalie na kadha na kadha. Allah anafungua. Usilale. Mwezi huu wa Ramadhan Allah amefungua milango ya kheri. Tumia vizuri fursa hii, mlilie Allah. Shughuli zako haziendi vizuri, huna kazi, mwambie ya Rabbi, umesali umemaliza, vuta nyiradi, mwambie ya Rabbi, mimi sina kibarua. Kama hajakupa kibarua, njoo nifuate pale nyumbani kwangu. Tumia vizuri platform hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama haujapata kibarua kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, njoo pale nyumbani kwangu, utakuombea dua. Mara pia miongoni mwa watu ambao dua zao hazirejeshi na Allah ni al-Imamu Adilu, imamu mwadilifu. Ukimwona Sheikh Juma unamdharau, mfate shekhe, kampigie goti, mwambie Rabbi, sheikh, nimekuja na mambo yamenizonga kidogo, anakuombea dua, mambo yako yanaenda. Wewe ukimwona.